Bunge la Kenya leo limefanya kikao maalum cha kujadili mapendekezo yaliyopitishwa na baraza la mawaziri jinsi ya kukabiliana na athari zinazojitokeza kutokana na maambukizi ya virusi vya corona. Wabunge 53 kati ya 349 wameruhusiwa bungeni kwa mjadala huo kwa kuzingatia ushauri wa afya. Kati ya hao 53 ni kiongozi wa walio wengi bungeni, viranja wa vyama na viongozi wa kamati mbalimbali za bunge. Nchini Burundi, shirikisho la mpira limepiga marufuku mechi zote za mpira katika taifa hilo wiki mbili baada ya kuripotiwa kisa cha kwanza cha maambukizi ya virusi vya corona. Shirikisho la mpira Burundi lilisema awali halitafuta michezo na badala yake kudai kwamba lilikuwa limeweka mikakati ya kutosha kuwalinda wachezaji dhidi ya maambukizi. Shirikisho hilo limesema kwamba inawezekana kuwasilisha washirika katika mashindano ya kimataifa kabla ya siku ya mwisho ya Mei 30. Kufikia sasa Burundi imeripoti visa 5 vya maambukizi ya corona. Nchini Sudan, shughuli za kawaida zitasitishwa kwa muda wa wiki 3 katika mji mkuu wa Khartoum kuanzia Jumamosi hii ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona. Msemaji wa serikali Faisal Sali amesema amri ya watu kusalia makwao pia itahusisha mji wa Omdurman. Watu wataruhusiwa tu kununua bidhaa muhimu kama chakula na dawa na kwa muda maalum. Sudan imeripoti maambukizi ya watu 29 na vifo 4 kutokana na corona. Afrika Kusini imesema imefanikiwa katika vita dhidi ya virusi vya corona kutokana na amri ya watu kusalia makwao. Maambukizi yanaripotiwa kupungua nchini humo. Katika hotuba iliyoonyeshwa na televisheni ya taifa, mwenyekiti wa kamati ya serikali ya kupambana na corona Profesa Abdul Karim amesema kuna mafanikio katika kudhibiti kiwango cha maambukizi mapya. Afrika Kusini imesema imepata mafanikio ya kipekee na kwamba hakuna nchi nyingine ambayo imefanikiwa kupunguza idadi ya maambukizi kwa haraka jinsi hiyo. Profesa Abdul amesema kuchukua hatua za haraka na kuamurisha watu kukaa majumbani ilisaidia sana katika kukabiliana na virusi vya corona kusambaa nchini humo. Naye rais wa Nigeria Muhammadu Buhari ameamurisha amri ya watu kutotoka makwao kuendelea kwa siku 14 zaidi baada ya siku 14 zilizowekwa awali kumalizika. Amri hiyo itatekelezwa katika majimbo ya Abuja, Lagos na Ogun. Wafanyakazi muhimu zaidi, maduka ya chakula na dawa pekee ndiyo yataruhusiwa kufunguliwa. Kwingineko, shirika la fedha duniani IMF limesimamisha kwa muda ulipaji wa madeni kwa nchi 19 za Afrika kwa muda wa miezi 6 ili kuziruhusu kutumia pesa hizo katika kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Nchi hizo ni Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Burkina Faso, Chad, Afrika ya Kati, Msumbiji, Benin, Comoros, Gambia, Guinea Bissau, Liberia, Madagascar, Malawi, Mali, Niger, Sao Tome and Principe, Sierra Leone na Togo.